Mume wako na mume wangu si wanafanya kazi sehemu moja? Kazi si ni ile ile? Unaweza ukaniambia na mume wako akupatie tendo la ndoa ndani?
Wifi, shangazi ana njaa na mimi nina njaa, ila wewe na mdogo wako mmeenda kuzurura. Hivi hapo unategemea nini?
Kwani mimi na wewe ukiingia jikoni kumpikia shangazi kuna shida gani?
We. Ehe. Na wewe kazi yako ni nini?
Guys, najua mtajiuliza kwa nini nimesimama hapa mbele yenu kwa siku ya leo. Kama sio mgeni kwenye macho yako, basi naomba nijitambulishe upya. Nafahamika kwa jina la Park. Natumia jina la Park katika sanaa yangu. Na hapa nimesimama kwa niaba ya New Power Artists Group, Tale Films. Kama unatembelea mjini YouTube unaona tunavyowakilisha na tunavyokimbiza. Ase, niko hapa kwa ajili ya kusema asante sana kwa support yenu. Support yenu tunaiona, nguvu yenu tunaiona. Mmetufanya mpaka sasa tunajivunia na tunajiona mashujaa kutokana na support yenu. Ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Nigeria, ndugu zangu wa Uganda, Rwanda, East Africa nzima, Afrika nzima kwa sasa wanatutambua. Sehemu pekee ambayo unaweza kupata action za kwenda shule, action za mjini ni Tale Film. Unajua ni nini na najaribu kukisema ni kwamba kwa sasa tuna subscriber 10,000. Subscriber 10,000 sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zenu na kwa juhudi zenu na mapenzi yenu kama mashabiki zetu. Na tuwaahidi kwamba kazi nzuri zinaendelea kuja na miendelezo mtaendelea kuipata kwa wakati. Asanteni sana na karibuni sana Tale Film, New Power Artists Group, Park hapa.
Hello, mambo vipi? Naitwa RJ, ni msanii wa Tale Films inayopatikana Kahama, Shinyanga, Tanzania. Sasa niko hapa kukushukuru wewe ndugu shabiki ambao umeweza kutia mkono wako wa heri katika YouTube yetu na tumeweza kufikisha subscribers 10,000. Asante sana kwa kuweza kuwa mwaminifu kwetu. Ewe ndiye mwajiri wetu sisi wasanii wote ambao tunafanya kazi ya sanaa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Asante sana, tunawashukuru. Pia muendelee kufuatilia kazi yetu mpya ambayo inaitwa Wanted Killer. Ninaruka kila siku ya Jumanne ndani ya YouTube channel ya Tale Films. Ni kwamba tumeweza kuwa waaminifu kwenu. Kila siku tunawaletea kazi nzuri ambazo zinaweza kuruka katika channel yetu pendwa ya Tale Films. Asanteni sana. Na wewe ambaye hujaweza kusubscribe, ambaye unatazama video hii, ni kuomba subscribe katika channel yetu ya Tale Films ili usiweze kupitwa na kazi zetu ambazo zinatoka. Pia usahau kushare, kulike na kucomment chochote ambacho unaweza ukajisikia kucomment. Mimi naendelea kuwakaribisha katika channel yetu hii, tuendelee kutazama kazi nzuri. Asanteni sana.
Karibu sana shangazi.
Asante sana mwanangu.
Za nyumbani
ni nzuri, tunamshukuru Mungu, wote wazima.
Basi ni vizuri kama wote mko salama, ni jambo jema. Niliwamisi sana shangazi.
Ndio ukaone sasa. Vipi? Mkwe wangu yuko wapi? Nasi muone hapa nyumbani.
Hata sijui, labda atakuwa ameenda kwenye mambo yake.
Ndo nini? Yeye ni mke wa mtu. Ilitakiwa awepo hapa nyumbani na ilitakiwa yeye ndiye anipokee.
Ndio hivyo sasa shangazi. Labda atakuwa ameenda kwenye mambo yake. Ila shangazi, mbona imekuwa ghafla?
Umependeza sana shoga yangu.
Asante sana. Hata wewe pia umependeza sana rafiki yangu.
Oh. Aha. Ila ni kawaida.
Vipi? Mbona kama kuna jambo linakufukutua moyoni mwako? Kwani bado hamjamaliza wewe na mume wako?
Hivi Liz, unaweza ukaamini kwamba nimemaliza kwenye ndoa yangu mwezi sasa sijafanya tendo la ndoa na mume wangu?
Yaani unamaanisha nini ukisema hivyo Nkela?
Usichokielewa hapo ni nini? Ninavyokuambia, mume wangu mpaka sasa mwezi mzima umeisha, hana ushirikiano na mimi kitandani, nikiwa na maana hataki kabisa mimi na yeye tushiriki tendo la ndoa. Yaani hicho kitu kinaniumiza akili, sielewi naanzia wapi naishia wapi. Yaani naiona kabisa ndoa yangu ndo kwanza hiyo inaelekea kaskazini narudi kusini.
Kwa nini sasa anafanya hivyo?
Kila siku anapofika nyumbani yuko busy na kazi. Akifika kitandani ana msongo wa mawazo. Hana muda kabisa wa kuniwaza mimi mke wake. Nimejaribu kuvumilia lakini nimeshindwa.
Kuna shida? Hapa ni kwa mtoto wangu. Naweza nikaja muda wowote na nikaondoka muda naotaka.
Ni kweli shangazi,
Alafu nimesikia kuna mdogo wake yuko hapa. Yuko wapi?
na yeye yupo ila ametoka.
Oh. Kwa hiyo hapa wamepageuza nyumbani kwao. Wanatoka muda wowote na wanarudi muda unaotaka.
Sijui sasa shangazi.
Hujui? Sasa subiri.
Pole sana rafiki yangu. Labda yuko busy na kazi.
Lizi, hata kama ni ubize, mume wangu kazidisha ubize. Yaani imefikia hatua nimemuomba taraka yangu.
Hapana, usifanye kitu kama hicho. Mpe muda, atakuwa sawa.
Naweza nikakuuliza swali?
Ndio, niulize.
Mume wako na mume wangu si wanafanya kazi sehemu moja? Kazi si ni ile ile? Unaweza ukaniambia na mume wako akupatie tendo la ndoa ndani?
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Pole na safari.
Nimeshapoa. Maana nimefika zamani, nimekuta mwenye nyumba yake hayupo.
Nilikuwa nimetoka kidogo shangazi.
Naona unazidi kunenepeana tu na kuvaa vizuri. Hata kilichokuleta ukijui.
Hapana shangazi, usiseme hivyo.
Kwa hiyo usiambie ukweli, si ndio?
Sina maana hiyo.
Wifi, shangazi ana njaa na mimi nina njaa, ila wewe na mdogo wako mmeenda kuzurura. Hivi hapo unategemea nini?
Kwani mimi na wewe ukiingia jikoni kumpikia shangazi kuna shida gani?
We! Ehe. Na we kazi yako ni nini?
Kwani shangazi kuna shida gani mimi na kupika?
Tena ukome. Yaani mtoto wangu aingie jikoni akupikie na we bado uko kwenye hii nyumba. Hebu inuka kanipikie chakula mimi nile.
Sawa shangazi.
Mpaka tutamnyosha.
Na umemkomesha kweli.
Afande, acha kushambulia, utakuja kuua.
Hapana Afande Kaboba, ni lazima tuwashambulie hawa, maana tusipowashambulia unajua ni majambazi, watakuja kutuua. Ni lazima tujilinde.
Hatimaye tumekutana. Uko chini ya ulinzi. Mikono juu. Geuka nyuma.